Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
It's a tour life there we have landed, you know. How you? Seven yuko wapi? Yuko wapi? What's more? Yo, this is Konde Boy World Tour. We outside, baby, as you see. I got my daddy on my foot, you know. So yeah, man, dripping, dripping way. Ohio tonight, let's have fun. Houston, Texas, it's gonna be moving tomorrow, man, yeah. Party's in town, man. It's tour life, babe. Chee. Basi seven national nimevaa t-shirt nyeupe tunaye anavaa hiyo hiyo. Nini unakuwa? Haona aje mjomani. Pige drop basi hapo. Ohio. So I done told you my people in Ohio, the gang way, we on a fucking way. Ibra, what's up, my nigga?
Yeah, my brother.
Yeah, so we in a fucking way. So tell your friend Ohio tonight. Houston, Texas tomorrow. It's gonna be a movie, man. Go get a ticket right now. This is Konde Boy. Allah, see you there.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imehappen hivi karibuni. Kama unavyoelewa ni kwamba tupo katika ule wakati ambao ndo tour imeanza rasmi kabisa siku ya leo baada ya mtu mzima Harmonize kuondoka jijini Dar es Salaam Tanzania hapo jana na kuscore touchdown pale Marekani. Amefikia New Jersey na leo hii majira ya jioni hii ndipo anaingia katika suala zima la kwenda kuperform au kukutana na mashabiki wake face to face, watu ambao wamekuwa wakimsupport kwa muda mrefu sana, japokuwa walikuwa mbali Marekani, basi walikuwa wanamsupport na kufuatilia mziki wa Harmonize kutoka pande hizi za Tanzania, East Africa. Na sasa hivi bwana ni kwamba ameenda kule kwa ajili ya kwenda kukata kiu ya mashabiki wake wote kule Marekani, na safari hii ameanza akiwa pale jijini Ohio, ambao ni sehemu fulani hivi ambayo wanasema kwamba ni kama mkoani. Ukizungumzia kama hapa Tanzania, Ohio ni kama mikoani mikoani fulani. Kwa anaanza kwanza Ohio and then baadaye atakuja sehemu za mjini kabisa kule Marekani kwenyewe kama vile Los Angeles, New York na sehemu nyingine kibao za Kinyamwezi. So kwa leo bwana ni kwamba Harmonize atakuwepo kule Ohio na amefika salama na tayari amesha book hotel na amepost video kama unavyoona hapo pembeni, ni kwamba amebook hotel ambao ndo atakuwa akiishi hapo kwa wakati ambao atakuwa ana perform maeneo ya jirani na hapo Ohio. And then kama kutakuwa kuna changes zozote zile tutakuletea, lakini tutaifuatilia pia vile vile kuhusiana na show ambayo ita happen kule Ohio siku ya leo majira ya jioni Marekani. Na pia vile vile ni kwamba ni issue nzito kweli kweli, ni kwamba Harmonize mwenyewe amekuwa na furaha sana kama alivyoelezea, ni kwamba amesema kwamba, na pia vile vile amesisitiza kwa sababu ameposti video kadhaa kama 4 hivi pale juu katika Insta story yake kwa ajili ya kusisitiza watu tu waweze kubook ticket, kwa sababu huu ndo muda rasmi kabisa kwa wale watu ambao bado hawaja book ticket kwa ajili ya kwenda kuhudhuria show hiyo ya Harmonize Konde Boy. Basi moja kwa moja ni kwamba Harmonize alikuwa anatoa shout out sana kwa DJ ambaye amesababisha mchongo huo ambaye anakwenda kwa jina la DJ Storm Sex. So hiyo ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile ukiachana na hayo yote, tumepita pia katika page ya DJ Storm 6 ambaye ndio promoter wa hiyo show, ambapo mwanzo kabisa ameanza kupromote pia kuhusiana na moja kati ya show ambazo Harmonize ndo atakuwa kama vile main event, main act katika hiyo show ambayo inafahamika kwa jina la Afrobeat Experience Festival ambayo itakuwepo huko Marekani, ambapo Harmonize atakuwa ni moja kati ya watu ambao wataperform na yeye ndo atakuwa kama vile MVP wa hiyo event nzima ambayo itafanyika katika sehemu ambayo inafahamika kwa jina la Royal Palace kule Marekani, na itakuwa hosted na watu tofauti tofauti, kwa kuna wasanii wengi sana kutokea pande tofauti tofauti hapa, kutokea pande tofauti tofauti huku Afrika. So ni kwamba kwa tarehe 4 hiyo show itafanyika majira ya saa 4 usiku kwa nyakati za huko Marekani. So huyu DJ amepost akaandika kwamba link up, the promoter for tickets Houston, we coming. Hapa amepost pia kuhusiana na baadhi ya show ambazo zinaendelea siku ya kesho ambayo itakuwa ni kule Houston, Texas, ambapo na kwenyewe pia kutakuwa na show na Harmonize atakuwepo huko kwa siku ya kesho, lakini kwa siku ya leo atakuwepo pale Ohio.
So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana. Lakini pia vile vile kumekuwepo na maoni ya watu wengi sana, wadau wengi sana, mashabiki wengi sana wa Harmonize sasa hivi wametulia na kufuatilia kwa ukaribu kabisa kujua kwamba msanii wao ameenda kufanya nini au ni mabalaa gani atakwenda kuyafanya kule Marekani, maana show ndo kama vile imeanza. Na yani tusio show namaanisha kwamba tour ndo kama vile imeanza, na Harmonize mwenyewe amekuwepo hapo akizungumza vitu viwili vitatu baada tu ya kufika hotelini kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya show ya leo jioni. Msikilize kidogo hapa alafu tuendelee.
Yo, this is Konde Boy World Tour. We outside, baby, as you see. I got my daddy on my foot, you know? So yeah, man, dripping, dripping way. Ohio tonight, let's have fun. Houston, Texas, gonna be moving tomorrow, man, yeah?
Ya hapo Harmonize alikuwa anazungumza na pia vile vile alikuwa akionyesha, kuna muda hapo amesema kwamba ukiachana na issue ya show kuna kitu pia amekilink hapo humo ndani, amesema kwamba I got my dad on my shoes, on my foot, sorry. Kuna sehemu hapa amesema kwamba I got my dad on my foot, akiwa anamaanisha kwamba babangu yuko mguuni hapa.
You see, I got my daddy on my foot, you know? So yeah.
Ya hapo alikuwa anazungumzia ile tattoo ya Mheshimiwa Magufuli ambaye yeye anamchukulia kama idol au kama mzazi wake, yani kama baba na swaiba pia, na alichora hiyo tattoo mguuni kwa ajili ya kumwenzi, kwa hiyo ndio maana akaonyesha hiyo tattoo hapo mguuni. So hicho ndo kimoja kati ya vitu ambavyo vimehappen, ikiwa ni matukio ya mwanzoni kabisa kutoka kwake Harmonize tokea afike pale Marekani. So tunajua kabisa kwamba baadaye ndo tutapata habari zaidi na nitakuletea hapa hapa katika channel yetu, kwa hiyo kuwa karibu nasi. Lakini hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zinahusiana na hiyo issue baada ya Harmonize kutoa update kwamba ameshatua na tayari kwa hotelini kwa ajili ya maandalizi ya show ya leo kule Ohio, Marekani. Hiyo ikiwa ndo show ya kwanza kabisa katika tour yake. Huyu hapa anaitwa Kinje 9 amesema kwamba bwana, mna hela alafu mnafikia hoteli za bei rahisi. Amecheka sana afu akasema kwamba hapo hiyo hoteli mliofikia inaitwa Mob Rooms, yani ina vyumba vingi sana na kila chumba kina cost $45 kwa siku, yani $45 per day. Mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu mwingine hapa amekuja kuweka maoni yake pia kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu hapa anaitwa Gertrude Mshai 1 amesema kwamba bwana Harmonize, big up mzee, wakalishe vizuri, afadhali umeposti Instagram ichangamke bwana. Kulikuwa kumetulia. Kama tunavyofahamu kwamba Harmonize bwana ni kwamba Harmonize bwana ni mmoja kati ya watu ambao wanachangamsha kweli kweli Instagram, kwa sababu kumekuwa na matukio mengi sana. Yani Mnyamwezi huaga ana matukio mengi sana ambayo anafanya watu wanaomfuatilia wapate furaha kujua nini ambacho anafanya, kwa sababu najua kabisa kwamba Harmonize kila anachofanya anapenda sana kuwapa update mashabiki zake wajue nini kinaendelea katika movement zake za muziki. Huyu hapa anaitwa Sanga 88 TZ amesema kwamba bwana Pele limepata mkunaji, Konde Boy Tembo bwana ni moto. Kuna mtu mwingine hapa amesema mashallah, huyu anaitwa Rahma Hamid 8603. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana kelele nyingi, huyo ni Neema Emmanuel. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Irokeze Sania 257 amesema kwamba bwana sio kwa kujishaua huko. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana umetisha sana. Au mnasemaje mnaosoma comment? Bwana mambo ni moto. So hizo ni baadhi ya comment za wadau na watu ambao ni big fans na masupporters wa mtu mzima Harmonize baada ya kutua kule Marekani. So hopefully mambo ambayo yatakuwa yanaendelea tutapata update pia, na mimi nitakuwa nakuletea update zaidi hapa hapa kwa kila kitu ambacho kitakuwa kina happen kule Marekani. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu, na pia vile vile kwa hili ambalo limetokea, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile basi hakikisha kama nilivyosema hapo mwanzoni, basi uwe karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi. Basi make sure una like, una share, na pia vile vile cha msingi zaidi ni usisahau tu kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it for now. See you on the next video. Your boy is out.